Sijawahi kusikia hata siku moja kulikuwa na shule ya kwenda skuli Jumamosi. Na kubwa zaidi linarudi kwetu sisi wenyewe wazazi, kwanza kuelewa ya kwamba haya yote yanayozungumzwa na mashule na haya masaa yote yameongezwa na mashule ni mambo ya ziada, wala sio mambo ya dharura. Mimi nikizungumza kama mwanafunzi ambaye nimesoma shule na nimemaliza mwisho mwisho au mwanzo mwanzo wa miaka ya 90, nimemaliza Allidina Visram 1992. Huu muda wote baada, kabla na nikiwa nasoma na baada yangu kwa miaka kadhaa, sijawahi kusikia hata siku moja kulikuwa na shule ya kwenda skuli Jumamosi, hata siku moja. Mimi mwenyewe binafsi sikumbuki hata siku moja niliwahi kwenda skuli siku ya Jumamosi, hata siku moja, licha ya holidays, licha ya Jumapili na siku zingine, hata siku moja hatujawahi kuambiwa kuna skuli siku ya Jumamosi. Je, ina maana kwamba sisi hatukusoma skuli? Wakati wetu kulikuwa hakuna madaktari waliosoma, hakuna mainjinia, hakuna wanasayansi, hakuna wataalamu mbalimbali, wapo wengi. Sasa inakuwaje leo wazazi tumekubali story ya kwamba mtoto hawezi kufaulu mpaka arudi skuli Jumamosi? Hawezi kuwa daktari, hawezi kusoma engineering, hawezi kufaulu mpaka arudi skuli Jumamosi na mpaka asome skuli siku za holiday, na Jumatatu mpaka Alhamisi hakuna muda wa madrasa kwa sababu anatakiwa kutoka skuli baada al-isha. Wakati sisi wazazi tunaelewa kwamba wakati wetu tulisoma madrasa na tulisoma skuli, na hizi mbili zilikwenda sambamba, wala hata siku moja madrasa wala skuli haijaingilia hii time ya hii na hii haijaingilia time ya hii. Na mainjinia wakati wetu alhamdulillah wengi sana, madaktari wapo wengi sana, na wajua kwa majina yao wengi, madokta, medical doctor wa moyo na mengineo wamemaliza wakati wetu sisi tukisoma. Kwa hivyo tumetekwa, wazazi wangu watukufu, tumetekwa na skuli hizi na fikra na hizi story tumezibeba na tukaamini kwamba haya maneno ni ya kweli, ili hali mimi ninatoa ushahidi kwa maelezo haya ambayo nimeeleza ya kwamba habari hii yote si habari ya ukweli, na hiyo story ya kwamba mtoto lazima aongezewe masaa, hayo pia sio mambo ya ukweli. Ule muda uliowekewa na serikali kama inavyojulikana rasmi katika serikali ni muda wa kutosha kabisa mtoto kusoma skuli, na muda uliobakia asome madrasa.